Chama cha Mapinduzi kimepokea ushindi huu kwa furaha kubwa, na tumekuwa katika kampeni ya siku 7 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 na tarehe 27 tumeweza kupiga kura. Ahadi yetu wakati wa ushiriki wa kampeni ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeongozwa na 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan: uvumilivu, ustahimilivu, kuheshimiana, lakini pia kuhakikisha tunaendelea kuijenga nchi yetu. CCM imeonyesha kwa vitendo kwa kuheshimu kufanya kampeni za kistaarabu, lakini pia kwa kuheshimu ratiba zote za kampeni zilizokuwa zimewekwa. Lakini tunaamini kwamba imani hii ambayo tumepewa Chama cha Mapinduzi imetokana na sababu mbalimbali. La kwanza ni kwamba wananchi wameridhika na utekelezaji mzuri wa ilani, miradi mbalimbali ya maendeleo, utatuzi wa kero mbalimbali. Hii imejenga imani kwa Tanzania kukiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa ni kwamba miradi mbalimbali inayotekelezwa ipo katika mitaa, ipo katika vitongoji, ipo katika kata. Kwa hiyo hii tunaamini kabisa kwamba mafanikio yaliyopatikana yalijenga imani kwa wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili ni maandalizi. Tunaamini kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunajua kwamba kutakuwa na uchaguzi na tulikuwa na maandalizi ya kutosha. Kwanza, Chama cha Mapinduzi kilifanya tathmini ya viongozi waliopo katika mitaa, viongozi waliopo katika vijiji, viongozi waliopo katika vitongoji. Kwa hiyo kila maeneo, kila wilaya iliwafanyia tathmini viongozi walioko madarakani, lakini na kutambua changamoto na maoni ya wananchi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakikukosea kuteua wagombea safi ambao wanakubalika, na ndio imekuwa siri ya ushindi. Lakini nyie ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya mashina, uchaguzi huu tuliuchukulia serious. Ushiriki wetu ulikuwa mkubwa, maandalizi ya kuandaa wananchi yalikuwa makubwa, na sisi tunaamini kabisa tulikuwa na maandalizi mazuri. Sitarajii kwamba mtu akaja akahoji kwamba CCM imeshindaje, lakini nyie ni mashahidi, vyama vingine havikuwa na maandalizi ya kutosha. Vyama vingine havijaonekana kwa wananchi karibia miezi 7 zaidi ya maandamano. Kwa hiyo unakwenda kwenye uchaguzi unakwenda kwa siku 3 na kuamini kwamba uchaguzi ule umefanyika na unaweza kushinda. Itakuwa ni ya maajabu na ni kichekesho. Lakini mnaona Chama cha Mapinduzi ambavyo sisi makao makuu Secretariat imefanya ziara katika mikoa 20. Viongozi wa mikoa wamefanya ziara katika wilaya zao, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, mpaka kwa mabalozi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba changamoto ambao wameipata sasa hivi ni kwamba wenzetu hawakuwa wamejiandaa na maandalizi ya uchaguzi. Tusitafute sababu nyingine yoyote, maandalizi hayakuwa mazuri. Sababu ya tatu ni uratibu wa kampeni zetu. Tumezifanya kisayansi, kuanzia uzinduzi kuja kwenye kufunga, uratibu na ushirikishwaji wa viongozi wa chama na jumuiya zake kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi za mashina. Sababu ya nne tunayoiona, ushindi wa Chama cha Mapinduzi umechangiwa vizuri na migogoro ya vyama vya siasa. Wanasema adui yako muombee njaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba migogoro katika vyama vya siasa imeipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kushinda uchaguzi huu. Kuna sababu nyingi ambazo kwa kweli kama nilizoziainisha zimekipa ushindi Chama cha Mapinduzi, na mimi niwaombe tu kwamba tunaendelea kujenga hivi vyama, waendelee kuvumiliana, waendelee kutengeneza umoja.
Hamuwezi kushinda kama mna mgogoro.